Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Leo ikiwa ni Jumapili tarehe 4 ya mwezi wa pili 2018, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi ambalo linapambwa na habari kubwa inasema Yanga bwana. Ni baada ya Yanga kuichapa magoli 2-0 timu ya Lipuli. Na habari nyingine nasema Julio ategemea miujiza, Biashara United Alliance za nusa ligi kuu. Ni gazeti Mwananchi. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yaua Simba leo. Wenger alia na klabu zenye fedha. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 29. Kivumbi ligi kuu, ligi daraja la kwanza kundi C. Manchester City yalazimishwa sare. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania Jumapili linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaandika historia mpya, ni baada ya kuipiga Lipuli 2-0 Samora. Tshishimbi amaliza gundu. Na habari nyingine katika gazeti inasema Man City yabanwa mbavu na Burnley. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 30 wa gazeti Mtanzania. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kwasi yaiwa Lipuli, mashabiki wamlilia Yanga ikitakata Samora. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ruvu Shooting versus Simba. Na leo tena wiki? Hilo ni swali. Habari nyingine katika gazeti nasema Mobeto aipoteza mitandao ya kijamii. Huyu ni Hamisa Mobeto ambaye amekuwa ni maarufu sana katika mitandao ya kijamii. Sasa inaonekana kwamba ameipotezea kwa kutokuposti chochote. Gazeti Dimba Jumapili lenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema Tshishimbi aweka rekodi 3 Iringa, Yanga ikiichapa Lipuli FC 2-0. Habari nyingine nasema Simba Sports Club wacheza mechi 3 kwa saa 10. Washelisheli wa Yanga si mchezo isee. Na habari nyingine nasema Chirwa asipocheza Simba kutimkia Sauzi. Wema atabiriwa kupata mtoto. Hili ni gazeti la Dimba Jumapili. Na habari nyingine nasema Simba sasa Uturuki kama Kariakoo, ni baada ya kualikwa na balozi wa Uturuki nyumbani kwake kwenda kupata chakula cha jioni. Mwisho wa gazeti hili la Dimba unapambwa na habari kubwa inayosema utampenda tu, Sanchez anza kuipa raha Man U wakati vinara Man City wakibanwa. Batshuayi wa Dortmund kawa mcharo. Hilo ni gazeti la Dimba. Na gazeti jingine ni gazeti Sports Extra, Into Extra, Sport Extra yenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba angalieni. Oho, Yanga wanakuja. Tshishimbi aweka rekodi ugenini. Na habari nyingine nasema dili la Mtunisia likitiki, Simba haitashikika. Kwa mkora wa Simba Ruvu wanakula nyingi. Kwa mkora wa Simba Ruvu wanakula nyingi. Basi tusubiri huo muda utakapofika tuone, je, itakuwa kama raundi ya kwanza ama namna gani? Na habari nyingine katika gazeti nasema huyu Aubameyang ni moto baada ya Arsenal kushinda goli 4. Haya, mwisho wa gazeti hili la Sport Extra linasema huyo Aubameyang ni moto, Sanchez naye aanza kutupia. Huo ndio mwisho wa gazeti hili la Sports Extra. Na hapo ndio mwisho wa magazeti ya hapa nyumbani Tanzania katika zile kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani kila siku, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, na Jumapili njema.